Mtazamaji pale, tuko katika sehemu za Mtwapa na tuko na msanii maarufu sana anaitwa Kheed Shivo. Nataka kumuuliza maswali tu kidogo tujue anafikia wapi mpaka sasa. Sasa msanii wetu Kheed Shivo, tuambie majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Athman Said, lakini kwa majina kwa usanii, yani jina maarufu sana linalojulikana mpaka mitandaoni huko mitaani kote, najulikana kama Kheed Shivo, hapa Shivo kama Shivo yani.
Wow, bara.
Ah.
Na mbona ukachagua jina Kheed Shivo?
Hilo jina si kwamba nilichagua mimi mwenyewe, hilo jina lilifaa kuwa na mashabiki kwa sababu yani Shivo anajulikana kama master. Sasa nilipata hilo jina kwa sababu kulingana na master wangu wa kuimba, ndio maana nikaitwa Shivo.
Kama inavyoonekana mpenzi mtazamaji, kijana huyu ni maarufu sana, lakini kuna mambo chemchem, mambo chemsha nataka kumuuliza kidogo. Msanii mwetu, kuna msanii mmoja anaitwa Amani Bingwa Kichwa Sheta. Sasa umefikia wapi battle zenu?
Kuhusu mwanangu Amani Sheta huyo, kusema kweli huyo jamaa kuimba, kwani kuimba yani siongee vibaya, lakini huyo jamaa kuimba hajui. Yaani kuimba hajui. Ah, juzi hapo tumepiga battle moja pale nilimuosha hapo. Na nilimuosha basi akasema ah, mwanangu sasa endelea kumwebisha, nikabidi sasa battle ishi hapo hapo. Lakini mwanangu hajui kuimba, yani kuimba hajui yani. Ah.
Uko tayari kwa battle?
Ah, mimi niko tayari battle mpaka sasa naweza piga battle mtu yote hata akijitolea afu napiga naye battle.
Sasa mtazamaji, nataka tuachie mistari mitatu miwili kabla hatujaendelea kwa battle. Tupe moja.
Oa, haina kelele na haina kwere, nyuma nani kumbe unaniuliza kuhusu mbele, mziki kile nilichofanya kama mstari wa mbele, tumekoma na msoto kula paka misele.
Achia hapo.